Bwana Yesu asifiwe na kusalimu katika jina la Yesu. Na tunaendelea na somo letu zuri la wakili mwaminifu katika Kristo. Leo tunajifunza kwa habari kidogo ya uwakili katika Agano Jipya, na somo letu litabase kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 20. Huu ni mfano Yesu alikuwa anatoa, it's a parable of workers in the vineyard. Ni mfano wa wale watumishi katika shamba la mzabibu. Wale watumishi walikuwa wanaingizwa kwa wakati. Kuna ambao waliingia asubuhi sana, kuna walioingia wakati wa jua kwa mchana, na kuna ambao waliingia wakati wa jioni jua likiwa limekwisha kuchwa sana. Yaani wameingia at the end of the day. Sasa tulishatangulia kusema kwamba wakili ni mtu wa namna gani. Tukasema wakili ni mtu yeyote ambaye anapewa dhamana juu ya nyumba au mali ya mtu mwingine. Na hawa watu hawa vibarua ambao Yesu anaongelea walikuwa wanafanya kazi kwenye lile shamba, ili hali bosi wao ndo alikuwa anawapeleka. Anaitwa bwana shamba. The English Bible inamuita the foreman au huyo owner. Alikuwa anawapeleka, lakini kulikuwa kuna anayeweza kusimama badala yake, anamwakilisha yule bwana mwenye shamba, na huyu ndiye aliyeitwa mwisho wa siku kuja kutoa ujira wa hawa watu ambao walikuwa wamepelekwa kwenye hili shamba la mizabibu. Hawa watu waliitwa asubuhi, wengine wakaingia katika shamba wakaanza kulima, wengine wakaingia mchana. Katika Agano Jipya Yesu anavyosema na watu kwa mifano namna hii, alikuwa anamaanisha kwamba kwenye kazi yoyote ambayo Mungu anaweza akamwamini nayo mtu, muda wa kuingia sio, it's not a deal, it's not a big deal. Yeah, it doesn't matter at what time you enter into that work. Kinacho matter zaidi ni kwamba you have been enrolled, umeshaingia kwenye ile kazi. At the end of the day, bwana shamba alikuja akamuita wakili wake ili apate kuwalipa ujira. Look, ni kazi ya bwana huyu bwana mwenye shamba kulipa ujira wale ambao amewaajiri yeye kwenye shamba lake. Lakini katika hii sura ya Mathayo anamuita wakili aje awape ujira wao, aje awape ujira wao. Tunasoma kwamba wao walienda kwenye shamba, na baada ya hapo bwana shamba mwishoni kwenye mstari wa 11 anasema akamwita yule wakili ili aje awape ujira wao, na wao walichokifanya wakamnung'unikia bwana shamba. Hivi vitu vinatakiwa viwe clear kwako kwamba kuna mwenye shamba na kuna wakili aliyekuja kutoa ujira. Kuna mwenye shamba na kuna wakili aliyekuja kutoa ujira. Aliyekuwa bwana shamba ndo aliwapeleka kazini. Aliyekuja kutoa ujira alikuwa wakili wa bwana shamba. Na hawa watumishi kwa kujua bosi wao ni yupi, baada ya kupokea ujira hawakumlalamikia wakili, walimlalamikia bwana shamba, wakamnung'unikia. Wanamwambia hujatenda sawa. Kwa sababu gani? Sisi tumekaa kwenye jua, tumehaso kuanzia asubuhi mpaka jioni, tumehaso, jua lote limetuangukia, umekuja kutulipa sawa sawa na hawa ambao wamekuja jua likiwa limepoa, wakiwa hakuna kingine wanachoweza kufanya, au kazi ikiwa imeshaisha, wamekuja kazi imeisha na umewalipa sawa. Look, katika Agano Jipya Yesu anatuonyesha mfano kutujulisha kwamba katika utumishi wetu haijalishi umeingia saa ngapi, the reward, Mungu anayekuja kutupa ujira wetu ni mmoja. Yesu ndo atakuja kutuingiza. Yesu anasimama kama wakili. Mungu ndo ametuleta dunia, lakini Yesu anasimama kama wakili. Yesu anasimama kama wakili kwenye ile siku ya mwisho kuwakilisha ni nani apokee nini na nani asipokee nini. Na ndiyo maana kwenye Mathayo sura 25 unakuja anasema kwamba hao watakuwa waliotengwa kushoto watasema ni lini na saa ngapi tulikuona uko uchi hatujakuvika, tulikuona una kiu hatuja.
Nendeni kwa sababu mlipewa nafasi ya kuniwakilisha kule duniani mlipokuwa. Ondokeni kwangu kwa sababu yoyote mliomtendea mmoja wa wadogo hawa mlinitendea mimi. Tunawezaje kumtendea Yesu wakati Yesu kwa wakati huu hayuko duniani? Tunaweza kumtendea Yesu kwa sababu kitu chochote ambacho tunapewa kukifanya kwa watu, kwa jamii, tunamwakilisha Yesu. We are doing as if Christ was there. Yeye angekuwa hapo angefanyaje? Yeye angekuwa hapo angemsaidiaje huyo mtu? Yeye angekuwa hapo angempa haki au angetaka rushwa kwanza ili ampatie haki yake? Ili anafanya kile ambacho bwana wake anamtuma kufanya, lakini katika yote anamwakilisha yule bosi wake mkubwa au anamwakilisha Mungu ambaye mwisho wa siku atakuja kutoa, atakuja kutaka ripoti, atakuja kutaka matokeo ya kile ambacho kilifanyika duniani. Wakili mwaminifu anafanya yote duniani akijua mwisho wa siku sio tu nitajibu hapa duniani, ila nina pa kujibu zaidi, na haijalishi nimeingia saa ngapi au haijalishi ninatoka saa ngapi, ila ninaweza nikalipwa sawa sana yule ambaye ataingia nyakati za mbeleni mno au aliingia nyakati za nyuma mno.